Nafurahi sana siku ya leo kwa sababu ndoto zangu zinatimia. Nilikuwa na ndoto ya kupata mume ambaye atanielewa, ambaye nitampenda sana, na nimempata, anaitwa Moses.
Siku niliyokutana na Mercy ilikuwa ni siku ambako nilialikwa kuja kwenye fellowship na rafiki yangu anayeitwa Sam. Ilikuwa ni ibada nzuri sana siku hiyo, kwa maana kwamba walikuwa na arrangement ya mziki vizuri pamoja na waimbaji wao. Katika hali hiyo niliweza kumuona Mercy katika kusanyiko la timu ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona kwamba ni mtu ambaye tunaweza tukaanza naye urafiki tukafikia katika malengo ya pamoja.
Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nikamwona anaanza kuonyesha interest na mimi nika develop interest. Basi baadaye tukaja tuka click. Kwa hiyo tumeendelea katika mahusiano kuanzia hapo hadi mwanzoni mwa mwaka huu tukafikia kuona wote kwamba tunahitaji kuishi pamoja.
Kitu ambacho napenda sana kwa Mercy, kwanza ni ile hali ya ujasiri wake ambao anao. Mercy ni mjasiri sana, ila ana tabia moja ambayo anapenda sana kujificha, hawezi akaja akaonyesha mbele za watu akaja akaonekana. Lakini ukiweza kukaa naye kwa ukaribu, unaweza ukaja ukajua ni nini ambacho kiko ndani yake. Anaweza akafanya kitu ambacho hujaweza kuja kutegemea kwamba anaweza akafanya, lakini ana hiyo hali tu ya kutoweza kuja kuexpose hicho kitu kwa nje. Na baada ya kuja kugundua kwamba ana uwezo zaidi, inakuwa ni muhimu sana kwangu kuweza kumtumia katika maeneo mengi sana tofauti kutokana na ule ujasiri ambao yeye anao. Cha pili ambacho naweza nakipenda zaidi ni ile talent yake katika hali ya kuweza kuimba, katika hali ya kuweza kupiga gitaa ni cha tofauti, kwa maana ukija ukiangalia katika wasichana wengi ni wasichana wachache sana ambao wanaweza wakapiga gitaa na kuweza kuimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikamfanya awe tofauti na wasichana wengine, hasa inapofika katika upande wa muziki. Mercy ni mcheshi, ni mtu ambaye anapenda furaha wakati wote. Na najua katika mahusiano kuna kipindi ambacho lazima kunakuwa kuna ups and downs ambazo hutaweza kuja kuzuia. Lakini tunapopita katika vipindi ambavyo tunakuwa hatuelewani, anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni muwazi kuja kuelezea tatizo katika hali ambayo mwingine anaweza akaja akamuelewa.
Moses amekuwa ni vitu vingi sana katika maisha yangu. Cha kwanza kabisa amenisaidia kufahamu karama zilizopo ndani yangu na namna gani ya kuvitumia ipasavyo. Alinikuta nikiwa mwanafunzi na nilikuwa niko interested sana kwenye kudesign nguo, kwa sababu nilipomaliza form 6 nilijifunza kushona na nilikuwa ninashona tu kama ile kawaida, yani sikuchukulia sana kwamba naweza nikafika nayo mbali. Lakini nilipokutana naye aligundua hicho kitu kipo ndani mwangu na akagundua kwamba nina ile passion ya kufanya hiyo designing. Na hivyo kwa namna hiyo sasa nakumbuka yeye ndo alikuwa wa kwanza kununulia cherehani ya umeme. Aliagizia kutoka Marekani, akaniletea, akaniambia, Mercy, nakupatia hii cherehani, naomba nione matunda yake. Na alisema mimi sitakufuatilia, sitafanya chochote, lakini najua unaweza kufanya hiki kitu. Na kweli mimi nilivyokaa chini kufikiria, nikaona kweli naweza kufanya hichi kitu. Basi kuanzia hapo nikaanza kujitangaza kwa wenzangu kwamba ninashona nguo, ninashona nguo, na mimi nikawa najishonea, wakiona za kwangu wananiamini kwamba kweli nashona. Basi nikaendelea kwa namna hiyo. Na aliendelea kunisisitiza kwamba nisiache, akasema tuchukue hatua nyingine zaidi, tuiandikishe kama kampuni na tuanze kufanya kazi kubwa zaidi. Na kweli tuliandikisha, tulifanya usajili, tukapata leseni, na hadi kufikia sasa hivi tumefungua ofisi ipo Kijichi, na naweza kusema kwamba inakuwa kwa kasi kwa kweli. Na tunajitahidi tuendelee kuiboresha zaidi ili tufikie malengo. Maana alikuwa anapenda kuniambia kwamba nataka uwe na mega tailoring mat.
Kwa hiyo naamini tutafikia hapo kwenye hayo malengo ya kuwa na mega tailoring mat.
Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait.
Mercy, wewe ni mtu muhimu sana kwangu, ni mtu ambaye nakuthamini katika maisha yangu yote, kwa maana umebeba vitu ambavyo mimi natamani kwa mwanamke awe navyo. Jua kabisa kwamba nakupenda kwa dhati na kwa moyo wangu wote, na nitakulinda juu ya kila kitu kwa ajili ya kuweza kulitunza tu pendo letu, tufikie malengo mazuri, tuwe na familia ambayo inampenda Mungu, inakuwa ina hofu ya Mungu na pia ina malezi mema kutoka kwa wazazi ambao tumelelewa katika misingi sahihi ya Kikristo.
I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is
Na kiukweli nampenda sana na nafurahi sana kumpata kwa sababu ananielewa, na hiyo inanifanya mimi kuweza kuishi maisha ambayo ninakuwa free sana kwake. Hanipi stress kiukweli. Na naomba Mungu aendelee kumpatia moyo huo huo siku zote za mbeleni, tuishi maisha kama ambayo tumekuwa tukiishi. Na ninamwombea pia afya njema, aendelee kumcha Mungu wala asimwache. Nakupenda sana Moses.